Au niwaombe watu wa vipimo wanisikilize kwa vizuri zaidi. Unaweza ukafanya kitu ukadhani unamkwamisha T.R.Msigwa, kumbe unazidi kumuinua T.R.Msigwa pasipo wewe kuelewa. Hili wale wataalamu wa vipimo lizingatieni sana, lizingatieni sana, kwa sababu wanaotafuta suluhisho si wajinga kama mnavyodhani, na mtu hujifunza kila kukicha. Unaweza ukamwona mtu hasemi, unaweza ukamwona mtu hakudadisi, lakini kila kukicha anajaribu kutafuta ukweli ili aweze kuona njia bora ni ipi katika safari ya maisha yake. Hili ni jambo la kuzingatia sana. Huwa hatutoi siri ya mtu wala hatuelezi maelezo ya mtu, ila tunatoa mifano michache sana itomsaidia mtu kuweza kupata kuelewa na kuchukua hatua madhubuti katika safari yake ya maisha. Tunazungumzia viral load machine leo na tutazungumzia PCR leo. Ni vipimo aina mbili tofauti. Viral load ni mashine yenye uwezo wa kutambua mzigo uliokuwa ndani ya damu uko kiasi gani. Sasa ina uwezo wa kusoma kusema iko kadhaa 20, maana yake chini ya 20 haina uwezo wa kutambua kuwa mtu huyu ana mzigo au hana, yaani kile kiwango cha kuona. Na hii hata rada, ukifanya research ya rada za kivita, kuna wakati hata wataalamu wa vita, kuna wakati anaweza akarusha ndege katika kiwango cha chini sana, alafu akaruka akashambulia akarudi, ili kujiepusha na kushambuliwa au kuonekana katika rada, akawa hatarini zaidi. Sasa usanii wa kwanza wa vipimo ambao ni target za watu wenye akili iliyopevuka, wameweka kikomo cha mashine kutazama. Ikiwa kiwango fulani mashine haina uwezo wa kujua kwenye damu hiyo kuna kitu gani, maana itakwambia haioni kitu. Haioni kitu haimaanishi kuwa kile kitu hakipo au haimaanishi kile kitu kimepotea. Bado inakuweka sehemu ambapo wewe mwenyewe huwezi kujua hiyo hali ikoje. Inamlazimu daktari atumie lugha za propaganda za kukushawishi uendelee kutumia dawa, kwa sababu hana uwezo wa kukwambia usitumie, kwa sababu kipimo hakijamruhusu kusema hivyo. Hii ni mashine ya viral load. Sasa nakueleza kwa nini nimeizungumza mashine ya viral load. Nimeizungumza kwa sababu moja tu. Kwa mfano mtu miezi mitatu hali dawa ambazo mimi nazitambua kama karanga kwa jina nilizozipachika, anatumia dawa fulani kutoka kwangu mathalan, au kutoka kwa mtu mwingine, dawa ile ikaondoa virus 1000 kwa mfano, ikafikia virus 20, akakaa miezi mitatu bila kula dawa ya kimagharibi au bila kula dawa ya kienyeji kama mnavyoziita nyie, au dawa iliyotengenezwa na Mswahili kama mnavyoziita nyie, kwa kuziponda kwa sababu ya kukumbatia vitu ambavyo si vyenu kutokana na kujitambua vizuri. Vairasi wake wakaongezeka watatu tu. Ina maana kila mwezi vairasi alizaliana vairasi mmoja. Mkilikubali hilo, maana yake mmempa uwezo Msigwa kuwa dawa yake ina uwezo wa kudhibiti virus akaongezeka mmoja kwa mwezi. Kama hamkubali Msigwa, maana yake vipimo vyenu vina changamoto. Hiyo viral load machine.
Lakini kipimo kingine ambacho ni PCR, ambacho mimi nakiona ni kipimo kama kipimo kingine kutokana na uelewa wangu na uzoefu wangu, ikasema mtu huyu hana virus yoyote katika damu. Je, tuamini mtu huyu, tuamini kipimo gani kati ya PCR na tuamini viral load machine? Hilo ni jambo la kujiuliza kama mtu una matumizi sahihi ya akili. Sasa wewe unaweza ukadhani unamkosoa T.R.Msigwa au unamkwamisha T.R.Msigwa, kumbe unaendelea kumuinua T.R.Msigwa kwa kuonesha kumbe akitumia dawa yake anaweza akakaa miezi mitatu, kila mwezi akaongezeka virus mmoja au virus watano kwa miezi mitatu. Kama hivyo ndivyo, maana yake kuna kila sababu ya kutumia dawa ya 4A9 au inayotengenezwa na T.R.Msigwa kuliko kutumia dawa yenye chemical na yenye nguvu kubwa na yenye madhara mengi katika mwili wa mwanadamu. Ndio maana nikaanza nikasema unaweza ukajipanga vizuri kutaka kumkwamisha T.R.Msigwa, kumbe maskini ya Mungu unaendelea kupoteza dira ya kile unachokifanya, kwa sababu unavyokuwa na chuki kubwa sana, maana yake unafanya matumizi yako ya akili kutofanya kazi kwa ufanisi. Na hili ndio jambo baya linaloigharimu Afrika. Afrika inapoteza mwelekeo kwa sababu wa asilimia kubwa wanaopewa taasisi nyingi waziongoze, roho zao ni mbaya zaidi kuliko matumizi yao ya akili inakuwa tofauti. Yaani roho mbaya ina nguvu kwa matumizi ya akili ya maisha yake jinsi yalivyo. Kwa ni vizuri, lazima utambue hilo na lazima ujaribu kupima au kuondoa roho yako mbaya ili uache akili yako iweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Ukisha kulitizama hilo au kulielewa hilo, utakuwa unachekesha au unazidi kuwapa nafasi watu ambao walikuwa wako chini, sasa unawainua. Unawainua kila kukicha, ufahamu unazidi kuongezeka, jina linazidi kuongezeka. Itakuwa wewe umechangia kwa sababu roho mbaya yako imedhibiti kiwango cha ufanisi wa akili yako. Sasa leo mgonjwa huyu tunamuweka kwenye kundi gani? Viral load inasema 20%, yani umeongezeka virus wanne kutoka kwenye 20% ya kiwango cha virus. PCR inasema hakuna virus kwa muda wa miezi mitatu bila matumizi yote ya dawa. Kwa maana hiyo kama dawa hii imeweza kudhibiti kiwango hicho kwa miezi mitatu, ina maana akitumia ndani ya wiki moja au wiki mbili, mtu wa namna hii bila kipimo chochote tu atakuwa hana sababu ya kuwa na virusi katika mwili wake. Kwa hiyo nukta yangu ya kwanza ya mazungumzo yangu ya siku ya leo ni vizuri sana tukajaribu kuondoa roho mbaya, tukaacha ufahamu wa akili ufanye kazi yake kwa ufanisi zaidi, ila kila kitu kinachotokea kiwe kwa haki. Unapofanya jambo kwa haki ndio njia pekee nzuri zaidi. Hii nukta yangu ya kwanza ambayo nimependa kuizungumza katika siku ya leo. Lakini nukta yangu ya pili ambayo napenda kuizungumza leo, nukta yangu ya pili ambayo napenda kuizungumza leo, tafiti au research kwa lugha ya wenzetu waliotawala Afrika na wakatawala Tanzania, ni kutafuta. Nilizungumza jana nikatoa mifano mingi sana, nikatoa mfano wa mpiga mziki. Kuna mpiga mziki alikuwa mpiga mziki mkongwe sana wa dansi, kaimba nyimbo nyingi sana miaka mingi sana, lakini kaja kupewa gari na mtoto wa Bongo Flava ambao hana umri huo katika safari ya mziki, lakini akapata mafanikio na akaweza kumzawadia gari mpiga mziki wa dansi. Nafikiri kwenye mitandao na kwenye habari jambo hili lipo wazi kabisa. Ni kwa sababu gani? Njia alotumia mpiga mziki wa dansi haikumletea tija. Huenda ndo uwezo wake wa kuelewa, huenda ndo majaliwa yake, lakini akatumia mtoto wa Bongo Flava kutumia Bongo Flava ikamletea tija na akaweza kumsaidia mwanamziki yule kile alichojaliwa kumsaidia mtu yule. Sasa riziki unaweza ukatafuta kwa juhudi kubwa sana, kama jamaa zangu wanauza korosho. Mimi na marafiki zangu wengi sana ambao wanauza karanga barabarani, na mimi ni muumini mzuri sana wa korosho na karanga.
Huwa nawapa tafu, lakini napenda kula karanga wale jamaa, huwa tunazungumza nao sana. Ukitizama nguvu wanaoitumia kutafuta riski wale jamaa na mtu mwingine anaokaa ofisini ni vitu viwili tofauti kabisa, ni vitu viwili tofauti, lakini ndio uwezo wa Mungu. Yani Mungu anavyotengeneza dunia yake au ulimwengu wake, kila mtu anampa nafasi yake na uwezo wake wa kufikiri. Mimi T.R Msigwa, njia ambayo nimeitumia kuweza kupata suluhisho ni kutafuta mtego waliotega wanasayansi ni upi. Nimeona mtego waliotega wanasayansi ni kutengeneza dawa inayokaa kwenye kipimo kinachotambulika kama Unigold au vipimo vingine. Ile dawa inapata taarifa kuwa damu ya muhusika ina tatizo fulani au imekopi, au zile antibody kwa lugha yenu ambayo mimi siamini sana, zile antibody zinakuja kukutana, ni kama mithili ya smaku. Yani ile dawa na damu vikina sana vinachora mstari unaomtambulisha kuwa mtu huyu ni positive. Mstari ule ndio unampa mtu wa maabara kusema kama wewe sasa hivi umeambukizwa kuwa ni positive. Inawezekana kaenda kupima akiwa na afya njema, yuko vizuri, anakula, analala, anafanya shughuli zake vizuri kabisa, hana changamoto yoyote ile. Mwingine anaenda kupima kwa sababu ni mjamzito, anataka kujua afya yake kutokana na taratibu zake za kliniki. Sasa anapokwenda kupima anagundulika ni positive. Tungekuwa na wasomi wapana zaidi wanaijua wanachofanya, wangejaribu kutafuta ni ile antibody inakuta, ile dawa iliyokuwa ndani ya kipimo inanasa antibody gani na antibody gani, lakini sio kuunganishwa au kupelekwa direct moja kwa moja kuwa hii ni HIV. Hapa ndipo wenzetu wanapotumia fursa hiyo kuweza kuwaingiza watu kwenye laini fulani na wakawa waumini wao katika maisha yao yote. Sasa mimi T.R Msigwa, kwa uwezo wangu wa kutafakari na Mungu kunijalia hilo, nikaweza kuona njia pekee ya kumfanya mtu aondokane na dhiki hii ni kukata connection ya damu na dawa. Maana hiyo dawa haiwezi kupata taarifa kuwa mtu huyu ni positive. Sasa ukija kuleta lugha mtu huyu labda dawa hii imefanya kuwa zile antibody ili isionekane virus utakuwepo, tutakujibu kwa ushahidi ambao tunao. Kama wapo mashine ya viral load inasema virus 1 kwa muda wa siku 3, lakini tutakupa ushahidi wa PCR ambao unasema hakuna kitu kwenye damu. Sasa tuamini kipimo gani? Tuamini hii viral load machine au tuamini PCR au tuamini hichi vipimo ambavyo mnaitwa Unigold? Kwa hiyo bado unamweka mgonjwa katika hali ambayo sintofahamu, anashindwa kuelewa ashike kipimo gani au ashike njia ipi. Na yote hiyo ni ya kwenu nyie ya kisayansi, si ya T.R Msigwa. Kwa hiyo ningeshauri kama itawapendeza wanaochukua ushauri huo, kujaribu kuepuka wivu, choyo, ubinafsi, roho mbaya inafanya kuziwia matumizi sahihi ya akili yako kuwa mapana zaidi. Inaweza ikasaidia ikakufanya ukajua unachofanya na ukafanya unachojua. Lakini nitoe wito mdogo sana, tujaribu kupata nafasi ya kufanya ufumbuzi au uchunguzi au kwa lugha yenu research, baada ya kupokea message kutoka kwa mkufunzi wako, aidha profesa au nani anakufundisha, yale unayoyasoma yapokee kwa uadilifu mkubwa, kisha yafanyie uchunguzi. Ndio maana wanasema changanya na zako. Kama hujachanganya na zako ukaamini vile vile moja kwa moja pasipo kufanya uchunguzi, ndio yale wanaokuta jirani zetu, mtu kakwambia funga ili ukaonane na Mungu. Sasa wewe umeamini hilo, ukufanya research hiyo, sasa umeenda kupoteza maisha. Hatujui kweli unaenda kuonana na Mungu au huendi kuonana na Mungu, lakini kwa sababu ya kuamini bila kufanya tafiti hiyo, Wengine wamekutana na madhara makubwa, imeleta gumzo, imeleta sintofahamu, na hatimaye watu wanaanza kuchunguza na wanazungumza mambo mengi sana. Maana yake kila unachoambiwa na mtu mwenye ufahamu sahihi na wewe una ufahamu sahihi, jaribu kufanya research ya kutosha ya kile unachopokea kutoka kwa muhusika, ili uweze kuona mchele ni upi na pumba ni ipi, nini ufanye ili ufikie katika njia ambayo ni bora zaidi na ni nzuri zaidi katika safari yako ya maisha. Hili ni jambo muhimu sana ambalo nimeona leo katika mazungumzo yangu ya leo. Muda sio rafiki, lakini tumepata nafasi ya kuyasema haya machache, ni vizuri tukazungumza. Lakini leo nimempima mgonjwa ambaye kaja na kipimo chake, ambaye amenunuliwa na mumewe kutoka katika taifa la nje. Alikuwa na vipimo viwili. Maelezo ya kile kipimo sikufuata. Kipimo cha kwanza nikaweka maji, nikaweka damu tonye moja, nikaweka maji tonye moja, ikaleta wiki. Na vile vipimo vina hatua tatu. Vipimo hivi sikutengeneza Msigwa, vipo na vinauzwa, vina hatua tatu. Kuna hatua inaonyesha mstari uliokoza, wenyewe wanaita strong. Kuna hatua ambao wanaita medium, kuna hatua wanaita nasar. Kwa hiyo kuna vipengele vitatu muhimu katika kile kipimo. Ikaonesha nasar, nikaona hapana, nifate maelekezo ya mtengeneza kipimo. Tukaweka damu, tukaweka tone mbili za maji. Kipimo hicho ubora wake na Unigold kiko sawa kutokana na kilivyotengenezwa Unigold na kilivyotengenezwa kipimo kile. Unigold imetengenezwa na Canada, kwa kampuni ile ya Canada, na hichi kingine kimetengenezwa na kampuni ya Uingereza. Tulivyopima ikasoma negative ndani ya dakika 17 mpaka 20 hivi ikasoma negative. Sasa kwa nini nimeyasema haya? Nimeyasema haya kuwashawishi wanaotaka kupima afya zao wajaribu kuwa watulivu, wasome maelekezo vizuri kwa yule aliyotengeneza kipimo kile, yani maelekezo ya yule aliyotengeneza kipimo kile kwa ufanisi zaidi, ili waondokane kupata majibu ambayo sio sahihi. Unaweza ukapata majibu yakakutia pressure, kumbe maskini ya Mungu huna kesi hiyo, na ukafata alivyofanya mtunzi au mvumbuzi wa kipimo kile, ukapata majibu sahihi. Kwa nimeirekodi ile video na nimeituma na itasambaa sana katika mitandao mingi. Lengo ni kuwasaidia watu wanaotaka kupima waweze kujua ukweli ni upi, au wawe makini ili wapate majibu mazuri zaidi katika safari yao ya maisha. Hili ni jambo ambalo nimeona na lenyewe nilizungumze katika muda ambao sio rafiki, lakini ili watu waweze kujua. Lakini jambo zuri zaidi ni kuhakikisha watu wanafanya wanachojua na wanajua wanachofanya. Lakini wanaonisikiliza ni wengi sasa hivi, kila siku watu wanaongezeka katika mitandao ya kijamii. Ni vizuri sana wakasikiliza klipu zangu kwa makini na utulivu mkubwa, ili wakaweza kuona T.R Msigwa kitu gani amekuwa tofauti na wanasayansi wengine na jibu amelitoa wapi. Ukilipata hilo na ukaliona hilo, hautokuwa na shida yoyote ile. Utakuwa umejua kabisa T.R Msigwa alipitia hapa na jawabu ni hili. Kazi yangu kubwa ni moja tu, kuhakikisha ule mstari unamtambulisha mtu kuwa positive unaondoka na mtu kubakia na mstari mmoja unamtambulisha kuwa ni negative. Baada ya hapo anaendelea na maisha yake. Ninafahamu, ninajua unapoleta ufumbuzi wa tatizo fulani, maana yake unazoofisha harakati zilizokuwepo, na wao hawatofurahi kwa sababu wananeemeka na wana faida kubwa kwa hicho wanachokifanya. Lakini tunaamini hawa wanaopata furaha ndani ya maisha yao watazidi kutuombea na watakuwa karibu nasi na Mungu atatulinda kwa sababu tunachokifanya ni jambo zuri. Ninajua sana watu wanavyopanga mikakati, najua sana watu wanavyotengeneza mwanya wa kunikwamisha, lakini mimi naamini ndani ya Mungu, yanaamini kwa njia ya Mungu au kwa uwezo wa Mungu kwa lugha nyingine, tutaendelea kuwa salama, tutazidisha umakini, lakini dhamira kubwa ni kuwasaidia watu ambao wamepoteza dira. Leo tizama, dada anaamua kwenda kujiuza aweze kupata shilingi 10,000, Lakini yule anayekutana naye hajui historia yake, hajui afya yake jinsi ilivyo, lakini kwa sababu ana shida ya shilingi 10,000 inamlazimu aanze mahusiano naye ili aweze kukidhi njaa yake au mahitaji yake katika safari ya maisha yake. Kwa hiyo si wote wanaokutana na watu ni kwa sababu wanapenda kufanya hivyo. Haiwezekani, ni kwa sababu ya kiu ndogo. Nilikuwa namuona dada mmoja anahadisia mama yake alikuwa na mazingira magumu ya kuuza vitu ili kuwalea watoto wale, lakini akaona haiwezekani, kipato anachopata kwenye maandazi ni kidogo mno, mlazimu afanye kazi ya baa, na mnajua kazi ya baa sio nzuri. Maana yake nini? Anatafuta ili aweze kukidhi au kuwasaidia wanaye ili waweze kusoma au waweze kupiga hatua au waweze kuwalea kwa lugha nyingine. Na mimi nikatoa mfano ambao uko wazi kabisa, nikamwambia mama yangu mimi T.R.Msigwa, baada ya mzee kupoteza uhai kuondoka, tukabakia bado wadogo mimi na ndugu yangu, mama alianza kuuza sambusa, na mimi ni hodari sana wa kukunja sambusa. Ndio ulikuwa mtaji wa kutufanya sisi tukue. Na mimi sukari nimeacha kunywa enzi hizo, maanake sukari ilikuwa tunauza 10,000, shilingi elfu, ni shilingi 100. Ilianza shilingi 10 sukari inafungwa kwenye pakti. Sasa ukinunua sukari ya shilingi 20, maana yake haiwezi ikatosha lile kundi lote ambalo tupo. Kwa hiyo inalazimu zile kababu zinaobaki kwenye sambusa, kunja sambusa ndio unachukua na ile chai ambayo haina sukari unakunywa. Kulikuwa hakuna njia nyingine. Sasa mama yangu yule aliamua kusema nitasimama katika njia bora, lakini angekuwa ni mtu ambaye ametekwa na mawazo ambayo sio sahihi, angeenda kufanya kazi ambayo sio nzuri ili aweze kutulisha na aweze kutulea. Kwa hiyo sio kila mtu anayekwenda kwa njia ya zina au kwa njia ya nini ni kwa sababu anapenda kufanya vile. Hapana, mazingira yanamfanya aweze kufanya vile. Sasa leo nimetokea kuwa nimevumbua ufumbuzi huo, ni lazima niwasaidie watu ni mazingira hayo, kwa sababu na mimi nilipita kwenye changamoto hiyo katika safari yangu ya maisha, ili kusimama leo Msigwa unamuona anazungumza vizuri, anapendeza, ni kwa sababu mama alikuwa anafanya biashara ya kuuza sambusa ili aweze kutukimu na aweze kutulea. Ndio maana kwenye 4A9 nimeandika 4A9. Ile herufi ya pale ya kizungu inaashiria jina la mama yangu, kuendelea kumthamini, kuendelea kumkumbuka kwa harakati alizotumia za kuhakikisha Msigwa leo yuko hivi alivyo leo. Kwa hiyo ni vizuri sana tukaendelea kuwasaidia watu ambao wamepoteza matumaini, hawajui wanachotakiwa kufanya, wanachotakiwa kwa sababu ya watu wachache tu ambao wanatumia akili zao kuhakikisha wanawasumbua watu kwa niaba ya matunda yao tu. Sasa leo mtu kakaa miezi mitatu hajatumia dawa, wanapanda virus watatu. Maana yake kila mwezi virus mmoja anapanda. Kuna haja gani ya kula karanga wakati tuna dawa ya namna hiyo? Hapo tu mimi naamini nimeshinda. Kama tuna uwezo huo, basi mimi nimeshinda, na nina kila ninachokiongea nina ushahidi nacho. Siongei kitu ambacho hakina ushahidi wa kimaabara. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuyasema haya, lakini usikose kutembelea YouTube yetu. Ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utaniona, utaona ninachokifanya, utaniuliza, nitakujibu kama nafasi ninayo. Hilo ni jambo liko wazi, lakini vile vile unaweza ukanipigia 0752819047 nikakusikiliza. Kama nacho cha kushauri nitakushauri, kama nacho cha kusaidia nitakusaidia. Lengo kubwa tuondokane na utumwa wa kiakili, tuanze kutumia mali asili yetu, tuanze kutumia fikra zetu, tujinasue kutoka hapa tulipo ili tuweze kwenda mbele zaidi. Haiwezekani jamani, miaka 40 HIV iko ndani ya taifa letu, miaka 40 tunaendelea kusaidiwa dawa, tunaendelea kutumia dawa wanazotengeneza watoto wenzetu. Anajitokeza mtoto wa ndani ya taifa letu, unatengeneza mikakati ya kumkatisha tamaa, ya kumponda, na huna ushahidi wa kutosha, na huna ushahidi wowote. Nikitoa ushahidi huu, ndugu yangu, sura yako utaweka wapi? Inawezekana. Chukua hatua. Kuishi bila VVU, kuishi bila mstari mmoja inawezekana. Jibu sahihi ni 4A9. Furahia, nufaika kwa 4A9. Imarisha afya yako, chukua hatua. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.